Sana. Kitu ya kwanza mimi nataka kuambia Kalonzo Musyoka alitoa statement mzuri sana. Statement ambaye tumekuwa tukingoja kiongozi yoyote kuongea. Na Kalonzo alisema kuwa ya kwamba Ogolla aliondolewa. Na that is the truth of the matter. Sasa nasikia watu wanafunguliwa macho bado wanatuambia two term. Kalonzo anawaambia Ogolla alikuwa ameondolewa, kumbavu bado wa Nyanza ako busy two term. Mimi nataka kuambia watu wa maji, sisi Waluhya tunawapenda tena sana. Mnajua hii safari vile tumetembea na nyinyi. Mkumbuke kuwa ya kwamba hata Raila Amolo Odinga kuungana na hao watu ilikuwa mistake. Sasa mnaona after Ogolla baba akafuata, bado kumbavu wa Nyanza anasema two term, na viongozi wao wawili hawayuko. Sasa sijui watu wa maji wanatakanga nini. Kalonzo ambaye amekaa na Raila Amolo Odinga for 15 years anajua siri mingi za His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na Kalonzo akiongea kitu, wanataka watu wa maji wamsikize kabisa. Huyo Kalonzo anajua mzuri nini ilifanyika ku Ogolla. Sasa amewafungulia peji ya kwanza, badala watu wa maji wasome hiyo statement. Bado nimeona kumbavu anasimama hapo kwa bunge anasema Kalonzo hawezi. Mimi nashindwa, watu wa maji, nani aliwaroga? Mumeona mmepoteza baba, na baba aliambiwa ati ataenda binguni bila kujua, na akaenda. Na bado watu wa maji asikii kuchota maji msikitini, asikii kitu. Na mimi nataka kuambia watu wa maji, mimi nawaoni. Hey, mtaangamia nyinyi wote kama mtaendelea kusema maneno ya two term. Si wadanganyi. Saa hii huko kwa jeshi vile kulikuwa na recruitment ya jeshi, saa hii Wajaluo wangekuwa wamerekrutiwa wengi, lakini vile waliona ati mkubwa wa jeshi ni Mjaluo, hapana bwana, hapana. Wakapanga njama, na vile tu Kalonzo alisema, si mimi, Kalonzo ndiye alisema. Wakapanga Ogolla, ndege ikatoka, ati Ogolla mkubwa wa jeshi anakufa na ndege. Mkubwa wa jeshi ni rais, my friend. Ndege yenye anapanda rais ndiye anapanda. Alafu watu wa maji wanaambiwa hivyo wasikii. Mimi nataka kuambia watu wa maji, siku moja si Waluhya unajua mnaumia, na sisi Waluhya tutakubali. Tutachukua fimbo tusimame hapo Siaya. Kila Mjaluo fimbo ya kichwa akuwe na akili. Hatutakubali Wajaluo wakufe. Sisi kama jamii ya Western. Na mnajua sisi ni mashemeji yenu. Kama mimi Dennis Wanjala nilioa mtoto wenu kutoka hapa Nyakach. Mtoto mzuri tu, akanizalia mtoto mmoja kijana. Lakini huyu mtu msichana wenyu pia alikuwa na kiburi mingi, nikapiga nikafukuza. Sababu alikuwa na ujinga. Sasa mimi nataka kuambia watu wa maji, sisi kama jamii ya magharibi hatutakubali muendelee kuzikwa, hatutakubali. Hatutakubali. Na tumeona kuna nyota ya Babu Owino hapo, ni Mjaluo. Na tutazuia. Hata babu nimeona amekuwa mjanja, asemi maneno ya tuta. Babu uko sawa. Buro kianza hiyo maneno, hey, binguni itakuita kuja huku nyumbani kwanza. Sababu kuna watu hapa nawaambia, hata baba wanadanganywa ati baba, oh, baba ati Yesu alimuita tu kifo yake ya kawaida. My friend, mimi naambia watu wa maji, tafadhalini amkeni chini na muone mbele. Na mimi ndaenda fasting. Naona kuna shetani ambaye imezuia watu wa maji hawaoni mbele. Kuna basha ya black iko hapo mbele.
Sasa Mjaluo anaona tu Ruto ndio president na anakufa na aoni. Sasa mi nataka hiyo, ndaenda fasting niombee watu wa maji at least 2027 waone mbele. Mimi sitaki tena 2027 mandugu zetu, watu ambao tumekaa nao mzuri, tumefanya maandamano nao, hati 2027 tena wako busy, ati wanasema tumeibiwa kura, tumeibiwa kura, vijana fire, tuende kwa barabara. Sitakubali Mjaluo, sitakubali. Mandugu zetu wa Nyanza tutatembea nao, sababu sisi Waluya na Wajaluo ni kitu moja, tutatembea nao njia moja,
Deno, una hisia gani kuhusiana na vile wabunge wa Rift Valley wameambia Kalonzo anafaa kuandikisha statement DCI kwa hiyo maneno ya kusema Ogolla aliuliwa?
na hata siwaone. Na ndio maana mimi naambia watu wa maji, ukitaka kujua hata umbwa ukipiga unajuanga mwenyewe ni nani. Sasa after Kalonzo tu amesema hiyo maneno, si unaona maumbwa za huko Rift Valley wameanza kubweka, hatu Kalonzo aende kuandikisha statement, na bado watu wa maji hawaoni watu wanabweka wakisema Kalonzo aende kuandikisha statement, na Kalonzo amewasaidia. Saa hii akina Opiyo Wandayi, akina Gladys Wanga ndio wangekuwa sasa wanaanza kujiuliza maswali, Kalonzo amesema nini? Hebu tuchunguze hii kitu, maneno ya Ogolla. Au ndio wangekuwa wa kwanza kureact na kusema tunataka kujua nini iliua Ogolla. Lakini sababu kuna pasha ambaye imewazuia, shetani ambaye amekuja kuzuia watu wa maji wasione mbele. Sisi kama jamii ya Western tunaenda fasting, tuombee mandugu zetu wajaribu kuona mbele at least. Mimi sitaki 2027 tena atinazika mtu wa maji. Hakuna. Hii itakuwa mwisho, na kifo ya Raila ndio mwisho, kifo ya Ogolla ndio mwisho. Hakuna Mjaluo mwingine kiongozi atakufa kama sisi Waluya tunaona na macho. Na kama wataendelea kusema tuta, sisi Waluya tutawaambia bye bye. Na shetani akiwaita msikuja ati Waluya hawakuwaoni. Sisi tumewaona. Mkuje mtembee pamoja na George na atembea ndio yako hapo mbele. Tutembee pamoja. George na atembea kwa kiongozi yenu vile Raila alikuwa kiongozi yetu. Na kama hamtaki basi fuateni giza. Na giza mingi mimi nawaona. Kuna barabara inaendanga huku State House. Hiyo barabara inakuanga na visanga mingi. Hiyo barabara iko na giza. Ukianzia tu kwa gate ya State House, uvuke gate ya pili, iko giza mingi sana. Na mtaangamia nyinyi wote msipochunga. Wacheni kusema maneno ya tutam nyinyi watu wa Nyanza. Hey, Mungu, shetani ataendelea kuwaita, sio Mungu, ni shetani. Sisi tunawapea maarifa hamuoni. So mimi nataka kuambia watu wa maji, sisi kama Waluya tunawapenda na hatutaki kuona tena mnakufa. Na Kalonzo, ile kitu Kalonzo amesema ni ukweli. Mumeona viongozi wa huko wameanza kusema ati Kalonzo ashikwe. Watu wa maji, jiulizeni hiyo maswali. Asanteni sana.